Unaangalia Juu Media.
Tuko pamoja kwa yote, nishasema mimi. Na nilisema huu mwaka 2024, si ndio? Na 25 pesa zinaingia, hatuja sita, lazima tutafanya. Kubwa naloliomba ni umoja wetu. Sawa, najua tukitoa moja tutakufa moja moja, lakini tukiwa pamoja kila kitu kitakwenda vizuri. Naamini hilo. Kwa hiyo ndugu mjumbe ulinitangulia, nakupongeza sana kwa utungu kabisa, lakini na mimi nina matungu sana. Tulipomaliza kujenga daraja lile kule, wale wazee tulikuwa fuata na kina Nzibu Adu wengine kama fanya haraka tujenge madarasa pale, si ndio? Kwa kuwa nao ya wauma tukasema lazima tufanye na tumefanya. Ne banana hivyo hivyo, nikawalazimisha lete barua haraka, fanya hivi. Barua ikafika pale na tukafanya, alhamdulillah kile kitu kipo.
Chamboni tulikuwa tunaachwa nyuma kwa miaka mingi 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 sana, tena tunaachwa nyuma kimaendeleo kuliko shehia zote. Mfano leo hii wanatafuta mwalimu Chamboni hayuko yotoni kwa sababu kashastaafu. Ukinitaja ni mwalimu Kombo na mwalimu Omari na mwalimu Haji washastaafu, hawako tena, na hao nitokea mapinduzi hatujazaliwa sisi tulikuwa. Kwa hiyo sasa kupitia wewe Allah alipokuleta, Allah akafanya rehema zake, akasema sasa nawaletea nuru watu wa Chamboni ili ipate kung'aa. Twashukuru Mungu ulianza kutupigia nini foundation na mambo mengine ambayo kwamba mengi mazuri ushatufanyia watu wa Chamboni.
Tupo katika eneo la Micheweni Chamboni, eneo la skuli yetu ya maandalizi ya Chamboni. Nimekuja hapa kama kiongozi kuonana kamati za skuli pamoja na walimu pamoja na wazee wa eneo hili kwa lengo zima la kuboresha huduma zetu za elimu ndani ya jimbo letu kwa ujumla. Na bahati nzuri nilikuja hapa kukuta changamoto ambazo kwa nimezikuta pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa kule, ambapo kwa tayari kama mbunge tayari tushaanza foundation ya vyumba vinne, na inshallah ndani ya mwaka wa fedha huu tunaviendeleza vile vyumba. Bahati nzuri tumepata mfadhili ambaye kwa atazidi kutupa nguvu ya kuendeleza vile vyumba ili mambo yaende vizuri, ili watoto wetu waweze kusoma sehemu ambazo kwa ziko salama na tulivu zaidi. Lakini kesi nyingine niliyokuja ikuta kuna changamoto la vyoo. La vyoo inshallah tayari tushaviona na nalishatoa taarifa au nishatoa ahadi kama tutavisimamia muda wote, tutavikamilisha katika kuvitengeneza ili viweze kutumika kwa lengo zima la kudumisha usafi na usalama wa kila mtu. Lakini changamoto nyingine tulikuta kuna uwanja ambao kuwa wanajamii wameutoa kwa lengo zima la kuboresha miundombinu ya vyumba vya kusomea na mambo mengine. Pia nimekubali kama mbunge kama iliyo inshallah tutaliona na tutalifanya taratibu ili tukubaliana na wenyewe na tulilipe ili iwe eneo rasmi la shule na tulitengeneze hati na mambo mengine. Kwa hiyo changamoto ambazo kwa tulizikuta ni hizo, na inshallah nimeahidi kushirikiana na wanajamii, pia wameahidi kushirikiana na mimi pamoja na mheshimiwa mwakilishi ili kila kitu kiende vizuri katika maeneo haya kwa ujumla.
Leo kwa bahati nzuri tulikuwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Micheweni, alikuja kutembelea shule yetu na tulikuwa tumejadili mambo ya maendeleo zaidi. Jambo la kwanza tulijadili kuhusiana na mradi ambao kwamba uliletwa au tumeupata katika ujenzi wa skuli ya msingi Chamboni, lakini pia tumejadili mwendelezo wa kile ambacho kwamba anakifanya mbunge wetu. Tunashukuru Mungu, tumejadili mradi vizuri, tumefikia pazuri, lakini pia tumefikia lengo kwamba ile ruzuku ambayo kwamba inapatikana halmashauri basi itaendelezwa halmashauri kupitia mfuko wa mbunge, itaendelezwa miundombinu mingine ambayo kwamba ipo skuli. Mfano kama sasa hivi tunaondoka na mbunge tunakwenda kumuonesha choo ambacho kwamba kimeharibika kwa ajili ya kutengenezwa. Lakini pia tumeazimia kwamba kuna mawe hapa, basi tutaanza kupiga foundation kwa uwezo wa Allah pesa itakapoingia.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.